Ambacho amekuwa naye klabu ya Yanga unamzungumziaje?
Fanya?
Unamzungumziaje Engineer Hersi kwa kipindi ambacho amekuwa ndani ya klabu ya Yanga?
Kwanza katutoa kimasumasu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ampe uzima, Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Tangu tulipotokea mpaka kufikia hapa. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu amweke sehemu nzuri sana kushinda hapa alipomweka.
Engineer Hersi amechukua fomu ya kugombea urais, lakini wapo watu wengine ambao wanatajwa kuchukua fomu, watu kama kina Mshindo Msola. Endapo Mshindo Msola atachukua fomu kugombea urais, unavyoona nyinyi kwenu nani ambaye anaona nafasi?
Sisi tawi letu kwanza linakuwaga na msimamo, sisi hatuyumbi. Sisi tunaondoka na yeye. Hersi. Ndo manake.
Kwa hiyo ni kama vile tunaweza kusema engineer kama vile kashapita kabla ya kuchaguliwa.
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu kila mtu anamzungumzia yeye. Kwa sababu sio kitu kidogo, tulipotokea huko tumepata misukosuko mingi, lakini baada ya kuingia yeye mtoto wa watu kapambana na mpaka sasa anapambana. Kila mkoa yupo kwa ajili ya Yanga. Kwa nini tumwache? Hatuwezi kumwacha, tutapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini inasemekana wazee ndo wamemtaka, wamempendekeza, yeye mwenyewe hajataka kugombea, kama wamemforce. Unajua kumlazimisha mbuzi kunywa maji.
Hajalazimishwa, na yeye pia anapenda kuwa kwenye klabu hii kwa sababu yeye mwenyewe mwanachama, yeye mwenyewe anapenda mpira tangu zamani, hii ni klabu yake tangu zamani. Kwa hiyo mapenzi yake ndio mfanya achukue fomu ili ajaze ili agombee. Na sisi kama wanachama, kama kiongozi, kama mimi kiongozi pale shapita bila kupingwa kwa tawi kwangu. Kwa hiyo sina sababu ya kukosa kumpa kula.
Wewe uchaguzi wa mwaka huu utakuwa buruburu.
Kama kawaida ni bulbul. Makolo atusubiri. Mapema tu.
Kombe jipya limetoka leo.
Hivyo kombe jipya, yani sio yote mawili sisi tunabeba, hili na nani la FA pia tunabeba. Hivyo hapa tunatangazia wanachama wote wa tawi la moja Tandale kwa Mtogole.